Uko wapi? Mwambie raia.
Mama uko wapi?
Yupo Texas, Dallas, bado anakula hapo. Ndio tunapata chakula. Sehemu yenye hali ya hewa nzuri, joto kidogo, baridi kidogo. Tupo huku gorofani kwenye mji wa Mr. and Mrs. Mayunga, Christy,
Ati nimeitwa nani?
Christy
Christy. Christy.
na Mayunga hapa na mtoto wao King Darren. Nipo na Dr. Rose, tunakula chakula hapa. Maisha yanaendelea, Mungu ni mwema, wametukaribisha vijana wazuri, tunaombea maisha mema.
Amina.
Tumepata watoto huko Amerika, hatuna tabu
Amen.
Waambie tunafanya nini
Amen.
wakati wote.
foundation yetu ya Widow.
Naye wana foundation yao ya kushughulikia wajane, na wajane ni sehemu ya dini, ni dini iliyo safi. Ujue wajane ni dini, kuhudumia wajane. Yakobo anaandika kabisa, dini iliyo safi ni kuwahudumia yatima, wajane na wanao wenye matatizo. Hiyo ni dini. Mtu akijivunia dini lakini hafanyi hiyo, dini yake sio safi. Dini safi ni kuhudumia yatima na wajane. Kwa hiyo hawa wanafanya dini iliyo safi. Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu. Na maisha yetu yanatakiwa yawe safi na dini zetu ziwe safi. Na Biblia imeandika dini iliyo safi. Na kama tungeanzisha dini, tungeanzisha dini ya yatima na wajane. Hiyo ni dini ujue. Kuliko majina ambayo tunajiita pengine Lutheran sio mbaya, si Moravian, si Baptist, lakini jina zuri kabisa kwenye dini yatima na wajane kibibilia. Kwa hiyo hapa tupo kwa watu ambao wameanzisha dini ya kuhudumia yatima na wajane. Biblia inapiga tiki dini iliyo safi ni vema na
Na wagane.
Hiyo inapatikana wapi?
wagane. Yakobo sura ya kwanza kwa ukisoma unakutana nayo. Ukisema una dini lakini uhudumie yatima na wajane, tumewaacha, dini yetu inakuwa sio safi. Na hiyo sio maneno ya Hananja, hayo ni Biblia inasema, maneno kutoka kwenye Biblia. Watu wasipingane na Biblia. Lakini kwenye Isaya kule anasema njooni tusemezane, asema Bwana, sura ya kwanza mstari wa 18. Lakini mstari wa 17 anasema jifunzeni kutenda mema, mpeni yatima haki yake, mpeni mjane. Wajane wana hofu kwenye maisha haya kwamba mume kama hayupo duniani hapewi haki, ananyang'anywa vitu, anafukuzwa, anaonekana hana maana. Lakini Mungu ili aseme na sisi, lazima tumpe haki yake mjane, tumpe haki yake yatima. Kwa hiyo ni vizuri kutenda haki kwa watu hawa, na kutenda haki sio kusema kuwajali kwenye shida zao na matatizo yao na mapito yao. Hata kama mume hayupo, sisi tupo kwa ajili yao. Hatukuumbwa kwa ajili yetu, tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Mungu ametuumba. Kwenye Rumi sura ya 15 Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kujali. Tupo hapa na sisi tunashiriki baraka hizi za kuhudumia wajane.
Amen. Amen.
Tupo na boss muasisi founder na mume wake Mr. and Mrs. Mayunga.
Ati bosi. Sisi sio bosi wa wajane.
Hawa ni yani wao ni kama waanzilishi wa hiyo taasisi hizi. Nasema founder, waasisi wa taasisi yenyewe, waanzilishi wenye wazo hili, wenye maono haya. Ndio maana tunawaita boss. Boss tafsiri yake ni ule kiongozi, kiongozi wa kuanzisha jambo, kuwaongoza watu. Kwa hiyo ni vizuri tukaunga mkono juhudi za namna hii za watu wenye maono ya kusaidia wengine, na ndio lengo la kuletwa hapa duniani, tuwasaidie na wengine, tuwapatanishe wengine na Yesu,
Amen.
tuwawezeshe kupiga hatua. Hakuna kulialia, yupo Mungu na sisi tupo ambao Mungu ametutuma. Kupitia wajane hao watoe ushuhuda, watu wengine wamuone Yesu.
Amen.
Tunakataa machozi na huzuni, huzuni ya kuendelea, maana huzuni hutengeneza mauti, uchungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Msiba ukiendelea na uchungu ukiendelea unatengeneza mauti. Kwa maana zamani wazee walihama, anakufa huyu anaendelea na msiba na uchungu tu, hakuna wa kumfariji, anakufa mwingine, anakufa mwisho anahama kile kijiji, wanahamia kingine. Nataka tufute Taasisi zitokee zifute machozi kwa wajane.
Amen.
Wajane wengine hawalii kwa sababu tu ya mume wake, analia kwa sababu hakuna watu wanaomkumbuka.
Amen.
Amen.